Sasa tumechoka, tunataka nchi yetu sasa tumechoka, tunataka nchi yetu sasa tumechoka, tunataka nchi yetu sasa tumechoka.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Mapambano! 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 Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, ndugu makamu mwenyekiti Babu Duni, First Lady Mama Awena, pamoja na viongozi wote walio katika jukwaa kuu, ndugu zangu wananchi, mabwana na mabibi, assalamu alaikum. Hamjambo? Nyote wazima? Mmefurahi? Mko tayari? Kwanza kabisa naomba kuchukua fursa hii tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia siku ya leo tuko hapa. Tusemeni alhamdulillah rabbil alamin. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika siku ya leo ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu, lakini nimeridhika kwa sababu ni ukombozi wa Zanzibar. Nimevumilia kwa sababu ni ukombozi wa Zanzibar. Leo saa 2 kasorobo nilikuwa natokea Mtoni kuja Vuga
12 kasorobo.
kwa matayarisho ya mikutano hii. Tulipofika kwenye daraja la Saateni, kulikuja gari moja kwa nguvu kabisa, aina ya Prado, ikaja ikatugonga sisi, ikatupiga daraja, ikawa hatuwezi kwenda mbele wala hatuwezi kurudi nyuma. Wakati huo huo watu wameshuka kwenye gari wakapiga bastola juu na wakapiga bastola kwenye mpira ya tairi ya gari yangu. Mlango wa dereva ukafunguliwa, dereva akavutwa akatupwa chini, nikawekewa bastola juu ya uso wangu. Wakati huo huo mlango wangu ukafunguliwa, nikawekewa bastola 6. Nikabebwa hanga hanga, nikatiwa ndani ya gari, gari ikatoka mbio, nikafunikwa uso wote. Nilifunikwa uso wote, roho kisawasawa. Kitambaa hicho cha uso kimefunguliwa, nimekifungua mwenyewe saa 6:30 mchana nilipotupwa katika pori la Bweleo. Wale wanaopita wakasambaza Mazrui kajiteka mwenyewe, kajiteka mwenyewe. Hanisi wakubwa.
Gani ya kujiteka? Nijiteke tufanikiwe nini sisi? Tunasema wazi wazi, hamutaki uchaguzi, mnauogopa. Hiyo ndio shida iliyopo, uchaguzi mnauogopa. Mmepunguza idadi ya wapiga kura, hamkuwapa vitambulisho vya Zanzibari, hamkuwapa vitambulisho vya kupiga kura, au sio? Mpaka leo kuna Wazanzibari wenye haki ya kupiga kura hawajapata za kupiga kura, au sio? Hamkutosheka, mmeungua wagombea wetu chungu nzima ili kuvunja moyo wapiga kura, au sio? Hamjatosheka, mmeweka siku mbili za kupiga kura ili tarehe 27 mwibe kura. Hamjatosheka, sasa mnateka nyara viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Kila Mzanzibari lazima alani kwa nguvu zote vitendo vya kuteka nyara Wazanzibari. Ni vitendo viovu, vitendo vya kuwadhalilisha Wazanzibari wenzetu. Mambo haya ya kuteka nyara haya yataondoka aingiapo Maalim Seif Ikulu. Hizi ni siasa potofu za Dr. Ali Mohamed Shein, kuteka teka watu, kupiga piga watu, kuumiza umiza watu. Haya yatakoma mara moja anapoingia Maalim Seif Ikulu. Kila raia ana haki ya kushiriki katika siasa bila ya bughudha. Katiba inamruhusu, sheria inamruhusu. Tena nyinyi mnakuwa na hashuo la nini? Kila mtu ana haki sawa sawa na mwingine kushiriki katika siasa za nchi yake, au sio?
Kama pesa dia saya nanti kamu.
Mambo haya ya kuteka teka watu nyara ni uovu uliokithiri, ni kudhalilishana.
Ini sudah video saya boleh saya punya.
Kwa hivyo mimi nashirikiana na Wazanzibari wote kulani kabisa kabisa vitendo vya kutekateka watu nyara, na tunawaambia kwamba fanyeni mtakalofanya, haturudi nyuma, haturudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Baba Sefu kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Babu Duni kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Nachukua fursa hii kuwashukuruni nyote Wazanzibari wapenda amani, wapenda demokrasia. Tangu asubuhi kupata habari ya kutekwa nyara kwangu, wameomba dua nyingi, wamesali sana, na wengine wametanua sauti zimesikia dunia nzima kwa Mazrui ametekwa nyara. Mimi nasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, niko huru, na naomba Mwenyezi Mungu aendelee Sote kutulinda na uadui huu. Ndio unasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniokoa. Mungu asituoneshe janga hili kwa mwingine yote yule ya Rabbi. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru sana sana. Nimefurahi kupata fursa ya kuja kuonana tena. Nilidhani leo ni siku yangu ya mwisho kuishi duniani, lakini alhamdulillah kwa uwezo wake Rabuka, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Hatu. Asanteni sana.